Kila siku nasemaga hivyo.
Hello.
Yeah, kabisa.
Actually, and thank you for saying that, because he truly is Kenyan. He spent so much time here, guys. And the other day, President Uhuru Kenyatta said our brothers and sisters from the East Africa region can own land in Kenya. Did you hear that? Absolutely. So right now, Diamond, one of our sponsors, Diamond Property Merchants, hey, Diamond recognizes Diamond, want to make you a true Kenyan landowner.
Yeah.
So, come over here.
Cheka.
This is a quarter of an acre. In Ngong, they say, what is an African without a home? Sasa uko na ardhi.
Kenya.
We jenga peke yako.
Hapana, katika family mama yangu.
Ah, bas, bas. Mama Diamond, hii ni yako. Well done. Thank you so much, Diamond Property Merchants. Thank you so much. That's all yours, bro.
Nashukuru sana. Asante sana.
Diamond Property Merchant, thank you so, so much for everything.
Asante sana.
Now, Diamond is truly your customer. Kazi kwenu. Absolutely. So, that's yours, bro. Well, you can give it to me. It's okay. All right, we're here for A Boy From Tandale.
Sure.
Jinsi ya hii album ni gani? What's the basis? What is it all about? If you can explain that to me.
Well, kwanza kabisa albamu yangu A Boy From Tandale nimeita hivyo kwa sababu A Boy From Tandale, mimi nimezaliwa Tandale, nimekulia Tandale na nasema naamini ndio sehemu iliyonijenga kuwa hivi. Mbali na hivyo, naposema A Boy From Tandale kwa sababu maisha ya Kiafrika yanafanana, ni yale yale tu. Ya, na naposema A Boy From Tandale inamaanisha kama A Boy from Africa, yaani kutoka Afrika, sema tu nimeibadilisha tofauti.
Yeah.
Na albamu yangu inazungumzia vitu vingi, maisha, mapenzi ndani yake. Ijapokuwa nimezungumzia maisha katika namna ya mapenzi. So wakati mwingine naweza kuzungumzia mapenzi lakini ndani yake na kufunza humo ndani. So kwenye album kuna nyimbo za furaha za mapenzi, za huzuni, lakini nafikiri kwa sababu siku ya furaha, labda nyimbo ya furaha ndio sana.
Two. Ndio sana kabisa.
Yeah.
Love songs are your theme.
Na.